Sana TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmadullah rabbal alamin hamda ibadihi shakirin adh-dhakirin hamdan yuwafi ni'amahu alaina wa yukafi mazida wa usalli wa usallimu ala habibina al-Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Watukufu wa Islamu, kwa kuwa nimepewa dakika 5, 6, 7 za kuwasalimia na ninashukuru kwa hilo. Namshukuru kaka yangu Bwana Abdallah bin Isa Ramadhani Malilo na wote wahusika wa shughuli hii kunipa fursa. Nimeona ni afadhali niwasalimieni kwa aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inapatikana mwishoni kabisa mwa surati Tauba. Na aya hii wanazuoni ambao walikuwa wacha Mungu waliotangulia wamefikia kusema kwamba mtu akisoma laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Mwenye kusoma aya hizi mbili ambazo ametajwa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ikiwa umezisoma usiku, wale wacha Mungu waliotangulia wanasema kwamba basi usiku ule hutopata balaa lolote, na hata kama kufa kumeandikwa, lakini hutokufa. Wakaulizwa kwa nini, iwapo Mwenyezi Mungu amekwishaandika kwamba utakufa siku hiyo, je, ukisoma aya hizi hutokufa? Wakasema kwamba Mwenyezi Mungu atakufanya wewe usahau kusoma aya hizi. Na hii yote ni kwa utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikifasiri haraka haraka kwa muda niliopewa ni kwamba anasema Mwenyezi Mungu, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mtume wa Allah min anfusikum, kutokana na ninyi wenyewe. Azizun alayhi ma anittum, yanamuhuzinisha sana Mtume sallallahu alayhi wasallama yote yanayokutaabisheni ninyi ummati Muhammad. Harisun alaikum, anakuhangaikieni, anataka kwamba nyote msipate matatizo, hata kuumwa msiumwe. Anataka kila mmoja katika ummati Muhammad aingie peponi. Ndio maana siku ya Kiyama kiumbe wa kwanza au mtu wa kwanza, niseme mtu wa kwanza kufufuliwa atakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na atakapofufuliwa yeye, wakati amelakiwa, atakuja kwenye kaburi yake kumlaki au kumpokea, atakuwa ni Jibril alayhi salam.
Lakini swali la kwanza atakaloliuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, atamuuliza ya akhi ya Jibril, aina ummati? Hatouliza aina Khadija, aina Aisha, aina Hafsa, aina Ali. Hatouliza hilo, bali atauliza aina ummati ya Jibril, umati wangu uko wapi? Kwa nini anauliza hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama? Ni kwa sababu ya wasiwasi wake kwamba huenda tayari umati wake ushafufuliwa na wameingizwa motoni bila yeye kujua. Lakini Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam atamtuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama na atamwambia kwamba wewe ndio wa kwanza kufufuliwa na hajafufuliwa mtu mwingine yote kabla yako. Kwa sababu ya kutoa shukurani kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inatubidi sisi waumini ummati Muhammad tusimwangushe sallallahu alayhi wasallam, bali tuhakikishe kwamba tunaingia naye peponi, ile Jannatul Firdausil A'la, kwa sababu ya mapenzi yetu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi tuingie naye peponi. Lakini nitamalizia kwa aya hii au hadithi hii ambayo kwa kweli inasikitisha kwa mtu mwenye kuisikiliza, na akivuta hisia zake atamuhurumia sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia yabna al-Mas'ud, iqra alayya al-Quran, ewe Ibn Mas'ud, naomba unisomee Quran. Faqala Abdullah bin Mas'ud, aqra'u alayka wa alayka unzila ya Rasulullah, nikusomee Qur'ani hali ya kuwa Qur'ani imeteremshwa kwako. Qala sallallahu alayhi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani ziwe juu yake akamwambia, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda nisikie Qur'ani kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo Abdullah bin Mas'ud anasema mimi nikamsomea Surat An-Nisa, nikaisoma, lakini nikafika kwenye aya hii, fakaifa idha ji'ina min kulli ummatin bishahidin wa ji'ina bika ala haulai shahida. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia hasbuka hasbuk. Aya hii inasema Mwenyezi Mungu anaelezea kwamba itakuwaje hali siku ya Kiyama wakati ambapo idha ji'ina min kulli ummatin bishahidin, tutakapokuleteeni kutoka kila umma shahidi wake, wajiina bika ala haulai shahida, na tukakuleta wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama kama ni shahidi wa ummati wako. Aliposikia maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, hasbuk hasbuka, maana yake kwamba inatosha, usiendelee. Anasema Abdullah bin Mas'ud, kwa sababu alivyokuwa akisoma alikuwa ameinama chini, akasema thumma iltafattu fa idha ainahu tadhrifan, nikainua kichwa changu kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam analia, machozi yanamtoka mengi sana. Kwa nini alikuwa anamtoka machozi? Alikuwa anafikiria jukumu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkabidhi kwamba yeye ni shahidi, hali ya kuwa ameondoka, ametuacha sisi na hajui hali zetu sisi na ni mambo gani tutakayowafanya, halafu itakuwa ni aibu na fedheha kwake siku ya Kiyama.
Tusimwangushe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Cha kufanya watukufu wa Islamu, mimi natoa, najihusia nafsi yangu na ninakuhusieni ninyi, ni kwamba turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye toba, kwa sababu tumechafuka sana kwa madhambi. Katika sisi wote watukufu wa Islamu hakuna hata mmoja ambaye amesalimika kwa madhambi. Ndio maana Al-Hasan al-Basri akasema kwamba alhamdulillahi alladhi lam yaj'al lidhunubi raiha wa illa lama jalasa ahadun ma ahadin. Tumshukuru Mwenyezi Mungu sana watukufu wa Islamu, kwa sababu katika moja ya rehema za Mwenyezi Mungu ni kwamba lam yaj'al lidhunubi raiha, hakuumba au hakujalia harufu ya madhambi ya mtu. Kwa maana kwamba mtu anapofanya madhambi hakuna harufu yoyote wala huwezi kujua. Anaweza kuwa mtu amefanya madhambi yake makubwa makubwa usiku au jana au kabla sasa hivi, lakini Mwenyezi Mungu ametusitiri, hakujalia harufu. Anasema kwamba wa illa lama jalasa ahadun bijiwari au ma ahadi, asingekaa mtu jirani na mwingine, kwa sababu ungekuwa unanuka zina wewe, ukisikia harufu wewe jana ulicheza kamari wewe. Lakini kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba kwenye madhambi hakuna harufu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini tufanye nini? Turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya toba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba inna Allaha yabsutu yadahu billaili liyatuba musii'un nahari wa yabsutu yadahu binnahari liyatuba musii'u llaili hatta tatlu'a ash-shamsu min magharibiha. Nitamalizia kwa hadithi hii. Anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kunyoosha mkono wake usiku, liyatuba musii'u nahari, ili yule aliyefanya madhambi mchana afanye toba. Wayabsutu yadahu bin nahari, na anaendelea kunyoosha mkono wake wa toba wakati wa mchana, mchana wote, liyatuba musiu lail, ili yule aliyofanya madhambi usiku arejee kwa Mwenyezi Mungu na kufanya toba. Hatta tatlua ash-shamsu min magharibiha, anaendelea kufanya hivyo mpaka jua lichomoze kutoka magharibi kuelekea mashariki. Na hii inakuwa ni moja ya dalili kubwa za kiyama au alama kubwa ambazo ikitokea alama kubwa ya kiyama, basi milango ya toba inakuwa imefungwa. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, turejee kwa Mwenyezi Mungu kabla alama kubwa ya kiyama haijashuka, na kabla vile vile roho zetu hazijafika kwenye koo. Hapa ni wakati ambapo toba hazikubaliwi. Ninamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi pamoja na ninyi wote tuwe miongoni mwa watu ambao wanasikiliza kauli za Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafuata vile ipasavyo. Wa akhiru dawana alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.